Korosho za Tandahimba ziko safi, nyeupe. Leo zinakujaje korosho za Tandahimba zina mabaka mabaka? Hawa wanaofanya ujanja huu wataka kuharibu korosho za Tandahimba. Kwa nini mnunuzi asigome kuchukua korosho? Alinunua kwa bei ya juu korosho za Tandahimba safi nyeupe. Leo anakuja anapewa korosho zote zina chunusi chunusi. Niambieni, korosho huwa zinaharibika kutoka kweupe mpaka chunusi zikikaa ghalani kwa muda gani? Hakuna. Nyeupe ni nyeupe tu. Labda kama umelowesha mvua, sasa iko ndani ya godown, inabadilikaje kutoka kweupe mpaka weusi? Tena mifuko zaidi ya tani mpaka 3,000 zote za ovyo. Kwa nini? Wale wote wanaofikiri kufanya ujanja huo kwa kuchukua korosho za wananchi walizozileta, umeziuza vizuri, alafu unaleta korosho mbovu, unawaambia wananchi hamjauza, huku mmeshauza mzuri, alafu hizi ziachwe na wananchi wasipate korosho zao. Kwa zao la korosho, bahati mbaya mlio nayo, mimi nimezaliwa kwenye korosho najua. Na ndio kwa sababu tulipambana kwenye makato, na ndio kwa sababu tuliondoa unyaufu. Unyaufu maana yake ukiokota korosho imepungua maji. Mlikuwa mnakatwa korosho eti imepungua maji, umeokota leo umepeleka ghalani kesho, kesho kutwa mnadani unasema imepunguza maji. Sheria ya korosho kitaalamu, ikikaa labda baada ya miezi 6 ndio inapungua, miezi 2 inapungua maji. Ndio kwa sababu tuliondoa makato ya unyaufu. Hakuna kukatwa mkulima makato ya unyaufu. Anayekatwa unyaufu ni mnunuzi mkubwa, tena anayepeleka nje ya nchi, kwamba labda meli hiyo itatembea zaidi ya miezi 6 baharini, ikifika huko ndio anakatana huko huko, lakini sio mkulima wa Nanyamba hapa nani hapa Tandahimba. Mna bahati mbaya sana, nitashughulika na watu wa ushirika kwa sababu ninawajua na zao ninalijua na mbinu zote ninazijua. Kwa hiyo tunaendelea na marekebisho. Tulianza huko, tunaendelea na tutaendelea na marekebisho. Haya yote yatakwisha. Tunataka kama chama cha ushirika kiongozwe na watu waaminifu na wanafanya kazi kwa uaminifu na sio ujanja ujanja.